Huyu ni ndege mnana, waweza muita Linah. Linah alifanya bonge moja la tamasha katika ukumbi wa Talatala Lounge, na kiukweli ilikuwa bonge moja la show ya kukata na shoka. Lakini akiwa kabla ya kwenda kupiga hiyo show aliongea na MSN Tanzania na tulipata mengi sana na Linah. Na kitu kikubwa ni kwamba bana, kwa huu mwaka peke yake hii ni show ya pili Linah anafanya ndani ya jiji la Dodoma. Ni namna gani ambavyo mashabiki wanampenda wa Dodoma. Linah mwenyewe huyu hapa.
Una muda mrefu sana hujaja Dodoma. Tatizo nini?
Mbona sina muda mrefu?
Kama miezi mingapi?
Kama miezi mitatu hivi nafikiri.
Mingi.
Hapana. Sasa nataka mtu kila mwezi, kila mwezi au kila wiki.
Unajua Dodoma wanakupenda sana.
Lazima wanimisimisi. Yeah, nashukuru na nalijua hilo. Wana Dodoma, nawapenda sana mashabiki zangu. Muendelee kusapoti muziki mzuri, ni hayo tu.
Kuhusu mahusiano bana, Linah yuko ndani ya mahusiano. Ondoa kitu kinachoitwa masihala. Sasa sio masihala tena. Atakachokifanya chochote kinachohusu love, kinachohusu kupendwa, basi amini kwamba anamaanisha, kwa sababu kwa sasa yuko ndani ya relation. Linah huyu.
Uliwahi kutuambia kwamba tusitegemee utakuja ku fall in love, lakini baadaye ukaja kukaposti kwamba tayari upo sehemu. Kuna uhalisia katika hilo?
Mimi kwanza ni mtu naipendaga sana jokes, napendaga sana utani utani. Yes, kwa kipindi na post vile hata haikuwa nanilio. Hata sikuwa nimemaanisha. Lakini of course sasa hivi niko kwenye mahusiano, lakini kipindi na post vile wala hata nilikuwa nini, nilikuwa nafanya tu kama utani tu, watu wa vibe tu, watu wa enjoy.
Okay.
Yeah.
Tumeona unashirikishwa kwenye show mbalimbali, unaalikwa na nini. Tutarajie kwamba show ya leo itakuwa ni zaidi ya zile ambazo tumewahi kuziona kutoka kwako.
Yeah, mtegemee mazuri zaidi. Vitu haviwezi kufanana, siku haziwezi kufanana, nyekundu haiwezi kuwa nyeupe. Kwa kila siku lazima kutakuwa kuna vitu tofauti. Kwa hiyo kwangu pia mtegemee vitu tofauti zaidi.
Nimeamini hakuna mtu ambaye hajawahi kuumizwa. Linah, mrembo, mlimbwende, msanii nguri kabisa wa muziki hapa Tanzania, naye amezungumza kwamba mahusiano ni moja ya kitu ambacho hawezi kuepuka hisia zake. Hisia za mahusiano hazijawahi kuwa mbali, haswa pale unapokuwa unapitia mambo magumu. Kuna kutendwa, kuna kutokuwa na uaminifu ndani ya mahusiano. Linah amefunguka.
Vimewahi kunitokea tu tunaumizwa. Yaani point ya maana ya ule wimbo ni kuumizwa. Kwa hiyo hivyo hamna ambaye hajawahi kuumizwa na mapenzi.
Ndio hapo unatoa chozi na nini, ulikumbuka mbali sana.
Nimejaribu kuvaa uhalisia. Yes, nimevaa uhalisia kwa sababu unapofanya kitu au unapofanya kitu ili kimguse mtazamaji lazima uweke uhalisia.
Okay.
Yeah.
Wakati unatoa Sikukumbuki, idea ya kumshirikisha Stamina ulikuwa nayo kichwani au kuna mtu ambaye alikuambia kwamba hapa hakika Stamina anafiti?
Nakumbuka kwanza ule wimbo aliimba Wise. Ule wimbo ni wa Wise. Wise ndio alikuwa ametunga ule wimbo. Na Wise alikuwa ameimba na Stamina. Nakumbuka tulikuwa tunaenda kwenye show yetu fulani hivi. Yes. Ndo wakati tuko njiani, I mean Stamina akawa na uplay ule wimbo. Katika kuplay Stamina ndo akaniambia, Linah, unajua huu wimbo ni mkali sana. Mimi natamani hapa alipoimba Wise ungeimba wewe. Nikamwambia sasa inakuaje wakati wimbo ni wa Wise? Akasema hamna, Wise mdogo wetu, tunaongea naye tu, hana shida. Basi mimi nikampigia simu Wise nikamwambia, Wise akasema hamna shida. Kwa vile vipande ndo mimi niliimba. Kwa hiyo hiyo ndo idea nzima ya Sikukumbuki ilipokuwa imetokea. Yeah.